إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah tukinge na adhabu ya moto. Ndugu zangu, katika hotuba hii insha Allahu tabaraka wa taala nataka tuongeze mazingatio katika kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipomtuma Muadhi ibn Jabal mwaka wa 9 Hijiria au wa 10 kwa riwaya nyingine kwenda Yaman kwa ajili ya kuwafundisha watu dini ya Allah na kusimamia qada, kutoa hukumu kwa wale ambao wamekhtalifiana baina yao kwa mujibu wa utaratibu wa Uislamu. Akampa mwongozo na maelekezo na namna ya kuifanya da'wa yake. Lakini alipotaja kipengele cha kuchukua zaka, akamuonya akamwambia, wa iyyaka wa karaima amwalihim, ogopa Muadh, usije kuchukua katika mifugo wale wanyama wao ambao wanawapenda wazuri zaidi, walio wakubwa zaidi na wabora zaidi katika mfugo. Usifanye hivyo, chukua wale wakati na kati ambao huyu anayepewa atafarijika na aliyechukuliwa zaka yake pia hataumia pakubwa, anajua huyu ni wa kawaida tu. Kama ni mbuzi, anamuona mbuzi wake yule ambaye ndo haswa yupo amebaki. Kama ni ngamia kadhalika, anamuona ngamia wake yule ambaye ndo haswa bado amebaki. Mtume anampa mwongozo huu. Baada ya mwongozo huu akamwambia, wattaqi da'watal mazlum, ogopa dua ya mtu ambaye amedhulumiwa. Iogope dua ya mtu ambaye amedhulumiwa. Muadhi, huko unakokwenda fuata maelekezo ninayokupa. Maana yake ndio hivyo, usiende kinyume na maelekezo haya. Ikitokea ukamdhulumu mtu huko, ogopa dua atakayokuombea. Fa innahu laisa bainaha wa baina Allahi hijab, haina kizuizi baina ya Allah na hiyo dua. Akikuombea mtu ambaye umemdhulumu, umemuonea, anaumia, mwingine analia kwa jinsi ulivyomuonea au ulivyomtendea dhulma, iogope dua yake Muadhi, haina kizuizi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia izingatiwe kauli ya Allah tabaraka wa taala sambamba na hili la dua ya mwenye kudhulumiwa, aliposema katika surati Al-An'am, wakadhalika Nuwalli ba'dha adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun, vile vile madhalimu wengine tunawapa mamlaka dhidi ya madhalimu wenzao, tunawaacha wawafanyie lile ambalo na wao pia wataumia. Bima kanu yaksibun, kwa sababu ya mabaya ambayo hawa nao pia wanayafanya. Hapa unaona kuna picha ambayo dua ya mwenye kudhulumiwa ambayo hasa haina kizuizi, ni mtu ambaye anajitahidi sana kumwogopa Mola wake, anajitahidi sana asimuudhi mwenzie, anajitahidi sana ajiweke karibu na Mola wake, anafuata haki kama Allah anavyomuongoza, hapendi kumdhulumu mtu. Huyo Allah tabaraka wa taala anakuwa yuko pamoja naye sana. Ogopa sana kumfanyia dhulma mtu kama huyo, na akinyanyua mkono wake kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah anampenda huyu mja. Man ada li waliya faqad adhantuhu bil harbi, anasema katika hadithi al-Qudsi iliyo katika Sahih Bukhari, anasema yule ambaye anamfanyia uadui yule ambaye mimi ni kipenzi changu, mimi Allah nampenda yeye, yeye anamfanyia uadui, anamfanyia dhulma, anamuonea, faqad adhantuhu bil harbi, basi ajue niko vitani na mtu huyo. Sasa wewe kwanza ujiepushe na tabia za dhulma, dua yako itakuwa na nafasi kubwa kuliko itakavyokuwa na wewe pia. Kumbe kuna ambao unawadhulumu, na inawezekana huyu ambaye amekudhulumu wewe ni katika kukulipa dhulma ambazo wewe pia umewadhulumu wengine. Fa innahu laisa bainaha wa baina Allahi hijab, dua ambayo ipo katika vigezo hivi haina kizuizi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na mifano ipo kwa wale waliotutangulia katika dini hii ya Allah tabaraka wa taala, na habari zao zikaandikwa. Ni huyu Saad ibn Abi Waqqas ambaye ni mmoja miongoni mwa al-mubashirina bil janna. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowataja masahaba 10 kwa pamoja waliobashiriwa pepo, Saad ni miongoni mwao. Wakati wa Omar alimtuma Saad aende Kufa kwa ajili ya kusimamia mambo ya Uislamu ya kule, akatiliwa fitna, fitna ambayo Saad ilimuumiza sana. Akaja kuambiwa Omar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu, Saadi kadha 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 kadha. Omar naye akapata mshtuko, Saadi ninayemfahamu mimi, lakini ndio amesemwa. Omar akamtaka Saadi afike Madina, akamwambia inna haulai yazumuna, wewe Saadi, hawa wanadai dhidi yako, annaka la tuhsinu tusalli, unaposwali sala yako ovyo ovyo, uswali vizuri Saadi. Saadi akashangaa maneno haya, akasema ama ana wallahi usalli bihim salata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mimi Saadi nawaswalisha kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotuswalisha. Usalli salata al-isha fa arkudu fil ulayaini wa ukhifu fil ukhrayaini, mimi nawaswalisha hawa sala ya Isha rakaa mbili za mwanzo nazivuta kama Mtume alivyokuwa nazivuta, rakaa mbili za mwisho nazifupisha kama Mtume alivyokuwa nazifupisha. Omar akamwambia dhalika dhannu bika ya Aba Ishaqa, wewe Saadi, maneno yako hayo ni dhana yako, hawa ndio wanakuona hawa.
Umar naye alishachukulia haya maneno, lakini akapenda ngoja kabla ya lolote amsikilize kwanza. Haya ni maneno yako, hebu asikilize hawa wanavyosema. Allahu akbar. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu akamtuma mtu aende naye Saadi mpaka Kufa. Fa arsala ma'ahu rajulan ila al-Kufa yasalu anhu ahla al-Kufa, akaenda na mtu, nenda naye huyu akafuatilia habari yako. Kafika Kufa, anauliza msikiti baada ya msikiti, msikiti baada ya msikiti, vipi habari ya Saadi huko? Ametumwa na Omar, mimi nimetumwa kuja kufuatilia habari yake. Wayathnuna wayuthnuna ma'rufan, wanamtaja kwa uzuri Saadi, Saadi, Saadi hana matatizo, Saadi yuko vizuri, mashallah, alhamdulillah. Hatta dakhala masjidan, mpaka akaingia msikiti mmoja, huo msikiti huo wenye fitna huo, akaingia. Faqama rajulun minhum, akasimama mtu mmoja, yuqalu lahu, anaitwa Usama ibn Qatada, kunia yake Abu Saada. Akasimama akasema, ama idh nashattana, umetuuliza habari ya Saadi. Fa inna Sa'dan, huyu Saadi, huyu Saadi ninayokwambia, la yasiru bisariya wala yaqsimu bisawiya wala ya'dilu fil qadhiya. Ana matatizo Saadi. Saadi ana matatizo. Huyu hatujamuona huyu anaongoza kikosi cha jeshi, yamekaa tu hapa, tofauti na alivyo Saadi. Huyu hapa anapogawa vile anavyogawa si mwadilifu huyu Saadi. Ukimpelekea kadhia kesi hukumu, ndo umejimaliza. Hana uadilifu katika kuhukumu huyu Saadi. Subhanallah. Saadi akachoka. Saadi nini? Akasema, Allahumma, ewe Allah, in kana abduka hadha kadhiban, ewe Allah, nakuomba mimi huyu mja wako namsikia huyu, kama ni muongo huyu, kama riaan wa summa, amesimama hapa aonekane, aonekane, asikike, ni mtu hivi amesimama, lakini ananionea mimi. Na kuomba Mola wangu, na kuomba Allah, fa atil umrahu, la kwanza nalokuomba huyu mpe umri mrefu huyu. Wa atil faqrahu, la pili nalokuomba muongezee umaskini wake, awe maskini sana. La tatu nalokuomba waaridhu lilfitani, mkutanishe na fitina za dunia kwanza huyu hapa. Subhanallah. Akawa anaonekana Osama ibn Qatada. Osama ibn Qatada anaulizwa, mbona uko hivyo? Maanake kazeeka, akazeeka mpaka rawi anasema mpaka hizi nyusi hizi zilienda mpaka zikawa zimeingia, zimeteremkia kwenye macho yake. Anapotaka kutazama inabidi aangalie kwa juu kwanza ili kuzikunjua, aangalie kilichopo mbele. Na anasema mwenyewe, asabatni da'watu Sa'din, mimi dua ya Saadi aliyoniombea ile siku inanishughulisha. Akatajwa, lakini vile vile na rawi anasema alikuwa anaonekana yataaradhu liljawari fi turuq, akiona vibinti anavisogelea barabarani. Mtu mzee ana mvi, ngozi imelegea legea, mpaka macho anafunikwa kwa uzee, lakini akiona visichana anavisogelea sogelea barabarani kwenda kuvitongoza tongoza, mpaka ni aibu, mzee wa watu. Fitna. Dua ya Saad mwenyewe anakiri, mimi nashughulishwa na dua ya Saadi mimi. Allah tukinge na tabia mbaya. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Mfano mwingine ni Said ibn Zaidi radhiyallahu anhu. Said ibn Zaidi naye pia ni miongoni mwa wale 10 Waliobashiriwa pepo waliotajwa kwa pamoja. Anataja rawi habari yake ambaye ni Urwatu ibn Zubairi, anasema Saidi huyu khasamathu Arwa bintu Aus ila Marwana ibn al-Hakam. Huyu mwanamke anayeitwa Arwa bintu Aus alienda kumshtaki Saidi ibn Zaidi. Saidi ndo huyu tunayemtaja, ni katika waliobashiriwa pepo. Huyu mwanamke akamtengenezea fitna, wadaat annahu, na akadai ya kwamba huyu Saidi akhadha shay'an min ardhiha, amechukua sehemu ya ardhi yake, amedhulumu. Anapeleka kadhia kipindi cha daula Bani Umayya, Marwan ibn al-Hakam akiwa anaongoza, akashtakiwa Saidi kwa kesi ambayo ni ya uongo, kwa fitna na chuki ambazo ndo zinawashughulisha watu na zitawaumiza sana watu. Mpaka leo ni vitu vimekomaa kwa kiasi kikubwa, kama vilionekana wakati ule, sasa hivi vimekomaa kwenye mabiashara, kwenye maofisi, kwenye makazi, kwenye watu wana fitna sana, watu ni wabaya. Kama hutayaona madhara yake leo duniani, basi yako mbele yako. Allah tukinge na nyoyo mbaya hizi. Huyu mama anamshtaki Said, anamtuhumu kwamba amedhulumu ardhi yangu. Saidi alipofika aliuliza, ana mimi kuntu akhudhu min ardhiha, mimi ndo nichukue ardhi ya huyu, baada alladhi sami'tu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni mdhulumu baada ya kuyasikia maneno ya mtume mimi. Yani mtume nimemsikia mimi akiongea maneno mazito, halafu mimi huyo huyo ni mdhulumu huyu. Marwanu akamuuliza, madha sami'ta min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, haya tutajie ni nini unachokitaja ulichosikia kutoka kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasema, sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu, mimi nimemsikia mtume wa Allah akisema, man akhadha shibran min al-ardi dhulman tuwikahu ila sab'i ardhina. Nimemsikia mtume anasema, mimi namsikia mwenyewe anaongea maneno haya, anasema mtu ambaye atachukua ardhi ya watu shibiri moja, futi ni nyingi kiasi cha nchi 9, yani kutanua vidole vyako tu hivi, ukatanua hivi kiasi cha hivi, ukachota upande wa mwenzio, ardhi sio yako, ukaichukua wewe dhulman, kwa kudhulumu, hajakuuzia hajakupa, ukaichukua kwa dhulma. Mtume anasema tuwikahu, atafungwa nayo ardhi hiyo siku ya Kiyama, kuanzia ardhi ya 7 chini huko, sio shimo la kilomita 1 kwenda chini, sio shimo la kilomita 20 kwenda chini, sio shimo la kwenda kilomita unazozijua kwa mpaka ardhi ya 7, tabaka ya 7 huko chini. Kile kipande ulichodhulumu utakibeba siku ya Kiyama. Allah atakuvunja nacho mgongo siku ya Kiyama. Wewe wataka ardhi hii hapa sasa. Allah anakukatia kipande cha ardhi cha kiasi hiki kuanzia juu kwenda nacho chini sasa, mpaka ardhi ilikoishia kule. Haya, ibebe sasa ardhi. Si ulikuwa na hamu na ardhi, ibebe hiyo hapo sasa siku ya Kiyama. Na wapo wanaodhulumu mahekari, watajua wenyewe siku ya Kiyama, habari yake siku ya Kiyama. Hapa Saidi anasema mimi nimemsikia mtume anaongea maneno haya, halafu mimi tena ni mdhulumu huyu, ni mdhulumu. Marwan akasema la as'aluka bayinatan ba'da hadha, kwa hii hadithi uliyoitoa na wewe Saidi, wewe naye kufahamu, sikuulizi tena ushahidi kwamba umeimiliki vipi, inanitosha kauli yako iko sahihi. Saidi akasema kwa kumwelekea Allah, Allahumma, ewe Allah, in kanat kadhibatan, kama unashuhudia kwa elimu yako Kwamba huyu mwanamke ni muongo. Fa'ami basaraha, mtie upofu. Subhanallah, mtu anakuombea upewe upofu, yani jambo limemuumiza huyu, ana nini huyu? Mtie upofu huyu Allah. Waqtulha fi ardiha fa'ami basaraha, mtie upofu. Waqtulha fi ardiha, na umuulie huko kwenye ardhi yake, afie huko kwenye ardhi yake huko. Hajapita muda mrefu, fama matat hatta amiya basaruha, yule mwanamke kabla ya kufa macho hana. Subhanallah, upofu. Akawa anapata tabu kutembea, anatembea anatembea mpaka leo anatembelea kule kwenye ardhi yake, kulikuwa na shimo akatumbukia hapo hapo, kafa yule mwanamke. Dua ya Saidi ibn Zaidi, Mtume akatwambia wattaqi da'watal madhulumi, iogope dua ya mtu ambaye unamuonea wewe, unamdhulumu wewe, iogope dua yake, haina kizuizi. Lakini kama nilivyosema, nani anaomba? Inaweza unaomba na wewe pia umeombewa, lililokupata pia umeombewa pia, kwa sababu ya dhulma ambayo wewe pia umetangulia kuifanya. Ukijitahidi kuwa sawasawa kwa msaada wa Allah, ukafuata njia sawasawa, Allah anakuwa pamoja nawe. Allah tujalie akhlaqi zetu ziwe nzuri, tabia zetu, matendo yetu Allah ayajalie yawe ya sawasawa, na atuondoe katika tabia mbaya, na atufishe hali ya kuwa tu wenye imani za sawasawa. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.